Mtazamaji, wanaponawiri kwenye nyuga mbalimbali, Wakenya na mashabiki wao hushangilia, lakini kuna mengi ambao wanariadha hupitia kufanikiwa, haswa kunyanyaswa. Hii hapa ni taarifa ambayo Duncan Mutua ametuandalia, lakini makala haya kamili utayapata saa 3 usiku huu.
We have people who come to Iten as predators. They come and prey on young girls.
Hata macoaches wenye tuko nao saizi wote ni mafisi. Unakuja hapa Iten unapata coach. Ukiwa mgeni tu kwa saizi wanajuanga huyu mwenye ameingia, huyu ni mboga ile kazuri. Kocha anakuja anakuambia kuja kwangu ukimbie time ndio nikupeleke. Au sasa ndio wako kwa ile mbaya saizi. Kwa sababu anakuja anakuambia ndakufanyia hivi na hivi na hivi, kuja ni ukimbie ndio uingie time nikupeleke. Kuna coaches nilikuwa napitia kwa wananiambia kama unataka tukusaidie, kama unataka nikusaidie, itabidi ufanye hivi na hivi tukue wapenzi ndio niweze kukutafutia race ng'ambo. Bila hiyo hakuna race utapata. Mtu kama huyu sasa unakuja unajiuliza, kweli nilikuja kutrain ama nitafanya hivyo?
No, kila mtu ana fight na maisha yake. Hiyo ndio niliweza kuepukana nayo juu mimi napenda kusema the reality.
Wanaume wanaumia tena zaidi, ni the same same thing because wanaume wako na familia.
Wanaifahamu, lakini wengi sahii Kenya, unajua Kenya ni ufisadi. Pesa ndio kama unaweza toa pesa kidogo, unaweza pewa race, una hiyo chance ya kupewa race.